Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Hapa kuna taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu ya Simba Sport Club kupitia kwenye kurasa zao mbalimbali ikiwemo Instagram sana. Kwenye Instagram account ya Simba Sport Club Tanzania na Simba Queens wameweza kutupa taarifa kwa umma kama wadau wa michezo, tukaona sio vibaya, kuna vitu vya kukosa kukupa wewe mtazamaji wa Talent TV, lakini hii sio ya kukosa. Sasa taarifa kwa umma inasomeka kama ifuatavyo. Nasema uongozi wa klabu ya Simba unautaarifu umma kuwa kocha Juma Ramadhani Mgunda hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Queens baada ya mkataba wake kutamatika. Uongozi wa Simba unapenda kumshukuru kocha Mgunda kwa utumishi wake ndani ya klabu yetu, akianzia katika kuitumikia ama kukifundisha kikosi cha Simba cha wanaume Simba Senior Team, kisha kuhamishiwa timu ya wanawake yani Simba Queens, na kote akitimiza vyema majukumu yake. Katika kipindi chake kocha Mgunda amewezesha Simba Queens kurejesha taji lake la ligi kuu ya wanawake Tanzania TWPL. Kwa sasa Simba Queens itakuwa chini ya kocha msaidizi Musa Hassan Mgosi ambaye tayari ameshaanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ambayo itaanza hivi karibuni. Hii imetolewa na Awayezuevs Regis, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 8 Septemba mwaka huu 2024. Lakini
Naye kocha Mgunda ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema ALHAMDULILAH, na mshukuru Mwenyezi Mungu, akani na mengi ya kuyaongea, ila kwa uchache ni washukuru management nzima ya Simba Sport Club na Simba Queens kwa ushirikiano mlionipatia kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja kwenye raha na karaha, furaha na huzuni. Hakika tulikuwa pamoja na washukuru sana. Aliandika maneno machache kocha Ramadhan Mgunda.
nikukumbushe tu kwamba kabla ya Juma Mgunda kuingia kwenye timu hii ya Simba Sport Club na Simba Queens, kabla ya hapo alikuwa akifundisha Coastal Union ya pale Tanga, usiwe? Sasa nikukumbushe pia Coastal Union ni klabu ya mpira wa miguu ya nchini Tanzania iliyopo pale mkoani Tanga na inayoshiriki ligi kuu Tanzania NBC. Michezo yao ya nyumbani inachezwa kwenye uwanja wa pale Mkwakwani, na kocha wa timu hiyo kipindi hicho alikuwa anaitwa Juma Mgunda, na historia ya timu hiyo ya Coastal Union kama ifuatavyo. Mnamo mwaka 1980 ilichukua kombe la Nyerere, na mwaka 1988 iliweza kuchukua kombe la ligi, na mwaka 1981 ilipata nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho, ila ilitolewa raundi ya kwanza. Ukiachana na historia fupi, pia kuna baadhi ya wadhamini wanaodhamini hiyo timu. Mmoja wa wadhamini hao ilikuwa ni pia ni Bin Salm, lakini pia K4 Security, GSM Coconut Achieved, Mei 14 at the Wayback Machine, au sio? Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo Coastal Union pia walikuwa wakivifanya kipindi hicho wakiwa wanaitumikia ligi kuu. Lakini nikumbushe pia ni miongoni mwa timu ambazo zimemaliza ligi kuu NBC Premier League msimu wa 2023-24 katika zile nafasi za juu, kwa maana na wataweza kushiriki katika michuano ya kimataifa klabu bingwa Afrika, ikiwa ni upande wa shirikisho, kwa sababu Tanzania tunawakilishwa na timu 4 ikiwemo Young Africans ambao wenyewe watacheza CAF ile CAF yenyewe ligi kuu ya mabingwa, huku na Azam FC ambao tayari washaweza kutolewa. Lakini kombe la shirikisho ni Simba Sport Club na Coastal Union, ambapo sasa Simba wenyewe wataweza kuanza kuitumikia michezo yao hiyo. Na hiyo taarifa pia tushawahi kukusogezea. Nini ambacho kitajiri na Mgunda anaelekea wapi? Uendelea kukaa na sisi Talent TV. Langu jina Ali Mshana, pale TikTok Mshana OG, lakini Instagram ni Ali Mshana. Itakuwa umetisha sana. Lakini pia ukiachia comment tufahamu kwamba wewe unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, itakuwa ni poa sana.
na utakuwa umetisha zaidi. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Hii ni Talent TV. Ciao.